Bali tena siku sana wakati huu kukutana tena katika kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kinakuja kila Ijumaa saa 4:30 usiku kikifadhiliwa na huduma ya Mlima wa Maombi pale Nzinje kwa Pinda au Zuzu. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick na napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi hiki na tukatulie katika mawanda, katika uwepo wa Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye ndiye atakayekuwa mwalimu mkuu, kiongozi na mfundishaji wa somo yetu jioni leo. Napenda nikushukuru wewe ambaye umechukua muda ukasema ngoja niende nyumbani mwa Bwana, niende katika kipindi cha redio nikaweze kusikia jambo la kujifunza. Unapoendelea kumjua Mungu ndipo kunapokuwa kufanikiwa kwako. Saa hii kipindi chetu kitaongozwa na somo linaloitwa Nguvu ya Kutunza Uponyaji. Nguvu ya Kutunza Uponyaji. Mpendwa katika Bwana, kabla sijaendelea na somo hili kwa undani, napenda nichukue fursa hii kukukaribisha katika ibada zetu za uponyaji ambazo zinafanyika kila siku ya Ijumaa saa 11 jioni mpaka saa 12:30 na siku ya Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 5:30 asubuhi pale Mlima wa Maombi Zuzu kwa Pinda. Lakini pia naomba nikutangazie kwamba kuna maji ya uponyaji yanapatikana bure kwa wewe ambao ungependa kunywa maji ya uponyaji. Karibu na ukapate kukutana na nguvu ya uponyaji ya Mungu kupitia maji ya uponyaji. Ibada ya wiki hii itakuwa na maji ya uponyaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako na kufungua kabisa. Tunaita maji ya Meriba, pale ambapo Musa alipiga maji kufanyika kuwa chanzo cha kuondoa kiu na kuponya watu wengi. Kwa njoo kunywa maji ya kisima cha uponyaji pale Mlima wa Maombi Zuzu kwa Pinda. Usikose, usiendelee kuteseka na magonjwa na maradhi. Yesu Kristo alimaliza vyote msalabani. Mpendwa katika Bwana, napenda sasa twende moja kwa moja katika somo letu la msingi ambalo kama nilivyokuambia awali linaitwa jinsi ya kutunza uponyaji katika maisha yako. Watu wengi ukiongea habari za uponyaji wanadhani ni magonjwa peke yake, lakini kimaandiko Mungu anapoongelea kuhusu uponyaji anaangalia mambo makubwa matatu. Moja ni uponyaji wa roho ambao ndio wokovu ambao umeupata. Ndio maana Kristo msalabani hakuja tu kwa ajili ya kuweza kufa kwa ajili ya kuumia, bali alikuja akateseka ili kutukomboa sisi na kutuponya na dhambi. La pili ni uponyaji wa mwili. Sasa haya ndio maradhi na magonjwa. Sehemu kubwa ya magonjwa katika mwili kulingana na Biblia Takatifu, na ninasoma hususan kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28, asilimia kubwa ya magonjwa katika mwili yanatokana na laana ya dhambi. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 inaonyesha wazi kwamba utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako atakuondolea magonjwa yote yale ya Misri. Lakini utakaposhindwa kusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, maandiko yanasema wazi kabisa, wala hayamung'unyi neno hata moja, kwamba utakaposhindwa kusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo magonjwa yote uliyasikia kule Misri yatakujia. Lakini pia ile 28:51 inasema hata magonjwa ambayo hajawahi kuyasikia wala hajaandikwa katika Biblia yatakujia. Kwa magonjwa ni laana. Ndio maana maandiko kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 Biblia inasema kwamba Kristo alitukomboa na laana ya Torati. Torati ilileta laana ya magonjwa. Sio mpango wa Mungu mwanadamu ateseke na magonjwa. Na napenda kurudia, imani huja kwa kusikia.
Kwa ukijengewa msingi wa imani kwamba magonjwa yako ni majaribu Mungu amekuletea, utakuwa hivyo hivyo na utakuwa na ujinga wako. Lakini ukibadilisha mtazamo wa kufikiri ukajua kwamba magonjwa yanatoka kwa shetani na lazima upambane yasiendelee kutesa, utakufa, utaishi kwa sababu ya weledi wako. Jioni leo napenda utambue kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanaombewa katika makanisa, katika mikutano mikubwa, magonjwa yale urudi tena baada ya muda sio mrefu. Kuna kitu kinaitwa kutunza uponyaji. Utapitia maandiko kuweza kuona. Unaweza kupona leo, nimekuombea leo, ukasikia kabisa tumbo limeacha kuuma, lakini utashangaa baada ya siku 3 ugonjwa wa tumbo unarudi tena. Sasa kinachokuletea imani, shetani anakuambia ukupona siku ile ilikuwa tu ni geresha. Naomba nikwambie, kupona Mungu anaponya, lakini ukishindwa kusimama katika imani ya uponyaji, ugonjwa unarudi, kwa sababu unajenga imani nyingine, na ile imani nyingine na kujengea mahitaji na kuweza kutimiliza katika maisha yako kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, Mungu wa miujiza bado anaishi. Neema ya Mungu kwa ajili ya uponyaji bado ipo tele. Lakini Bwana Yesu anauliza, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani duniani? Leo Mungu akiponya maisha yako, anategemea uache dhambi, utubu na kuishi maisha matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 11 kinatufanya tuweze kujua kwamba mtu ambaye amejua kweli, ameponywa na Mungu, akirudi tena katika dhambi, mapepo yanarudi. Na anasema kwamba yakirudi mapepo aliji moja tena, lile lilikuwa nakuletea magonjwa ya tumbo, sasa hivi itakuletea magonjwa ya mwili mzima. Na hali ya mtu yule mara ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Mpendwa katika Bwana, unachopokea kutoka kwa Mungu kwa imani unaweza kupoteza kwa sababu ya mashaka. Unachopokea kutoka kwa Mungu, iwe ni baraka, muujiza, mipenyo, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, kama unapungukiwa imani ukaanza kumsikiliza shetani, kinapotea. Mpendwa, kitu ambacho Mungu anakupa kwa sababu ya kutii kinaweza kupotea kwa sababu ya kutokutii. Hebu tuangalie kidogo maandiko matakatifu katika eneo hili. Nitasoma sehemu ambayo ni ndefu, lakini naamini tutakwenda pamoja. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 14. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka 14. Anasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo Kiebrania Bethesda, yenye matao matano. Ndani ya hayo umati mkubwa wa wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopoza, wakingoja maji kutiririka. Kwa maana wakati fulani malaika alishuka ndani ya birika na kuyatibua maji. Na palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Maji yalipotibuliwa, mwingine shuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara huyo akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaanza kutembea. Basi Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, ni Sabato, si halali kwako kubeba godoro lako. Akawajibu, yule aliyeniponya ndiye aliniambia, chukua mkeka wako uende. Basi wakamuuliza, ni mtu gani huyo aliyekuambia chukua mkeka wako uende? Na yule aliyeponya akujua ni nani. Baadaye Yesu akamkuta hekaluni na kumuuliza, tazama, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije kupata baya zaidi. Jioni, Mungu akikuponya na kuenda kuomba na wewe na kuomba usirudi tena kwenye dhambi. Watu wengi waliombewa kwa ajili ya uzinzi, wakapona ugonjwa wa ukimwi, wakaenda kufanya uzinzi tena. Ule ugonjwa uliporudi ulikuja kwa kasi kubwa, wakazani kwamba wanaweza kwenda kumchezea tena Mungu sere kupona tena, haikutokea. Baadaye ikawa ni kilio.
na kusaga meno. Mpendwa katika Bwana, ninasikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea eneo hili ya jioni leo, na ninapenda nikuombee pale ambapo ulipo kwa ajili ya uponyaji. Ninaomba ushike chochote ambacho kinakuuma, na kama ni mwili wote, basi shika tumbo lako, sehemu ya kitovu, na tutaenda kuomba. Ukisoma katika maandiko, Bwana Yesu akamuuliza yule mtu, wataka kuwa mzima? Kile kitabu cha Yohana 5 anasema yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia bidii. Leo ninaomba nikwambie, Bwana Yesu yuko hapa kupitia sauti ya redio hii kwa ajili ya kukuweka huru. Na kuuliza tena, wataka kuwa mzima? Je, una ugonjwa wa kiakili? Yawezekana una matatizo makubwa ya ndoa, yawezekana una matatizo makubwa ya familia, yawezekana akili yako ni msongo wa mawazo. Lakini naomba nikutie moyo kwamba Yesu Kristo wa Nazareth bado yuko na nguvu ya kuweza kukuponya magonjwa yako yote. Biblia inasema Yesu akamwambia, simama. Nakwambia jioni leo, simama. Ugonjwa ndani yako toka kwa jina la Yesu. Nenda sasa. Kama ulikuwa huwezi kutembea, tembea. Kama ulikuwa umelala unashindwa kuinuka, inuka sasa katika jina la Yesu. Tembea, nenda, maana uponyaji wako umetokea sasa katika jina la Yesu. Jitwike godoro, anza kutembea, usibaki hapo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa ndani yako. Ninaona kuna roho ya uponyaji inaharibu kila aina maradhi yaliyoingia ndani mwako. Na Yesu Kristo anainua bendera yake. Shetani anaaibika na kudhalilika. Katika jina la Yesu tunampa Mungu utukufu. Mpendwa katika Bwana, baada ya kupokea uponyaji, huyu jamaa alikaa miaka 38 anapata shida. Sasa kuna maisha alikuwa amezoea. Bwana Yesu akamwonya jambo la msingi sana ambalo napenda ulishike leo. Ile sehemu ya mwisho katika kitabu cha Yohana 5:2-14 mstari wa 14, Bwana Yesu akamwambia, na mimi nakwambia leo, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa hiyo ina maana kuna watu wengi baada ya kuwa wameponywa na Mungu wakaenda kutenda dhambi. Na ukitenda dhambi baada ya kuwa umepokea neema ya uponyaji, litakupata baya zaidi, kwa sababu yule mapepo, yule shetani ni kwamba atarudi kwa kasi nyingine. Bwana Yesu waponya wenye dhambi, lakini anatarajia baada ya kuponya ugeuke na kuacha dhambi zako. Katika huduma yetu au katika dunia nzima, mahali pengi pa Injili, mara nyingi vipofu wanapata kuona, viziwi wanasikia, watu katika ndoa zinarejeshwa, watoto wanapata kuponywa na miujiza inatokea katika familia. Lakini wengi baada ya kuwekewa mikono, baada ya Bwana Yesu kuweza kuwaponya, magonjwa yale baada ya wiki moja mbili yanarudi kwa kasi tena. Unajiuliza nini kilitokea? Na kama una macho ya kiroho, yule mtu anakuja kulalamika, niliombewa kwenye mkutano lakini ugonjwa umerudi tena baada ya miezi mitatu. Unaweza kama una jicho la kiroho ukaanza kumuuliza Mungu inakuwaje? Lakini hatua ya kwanza muulize yule mtu kwamba je, uliutunza wokovu kwa kusimama na kuacha dhambi? Ukimpeleleza unagundua ni mwongo, ameenda kufanya dhambi, ameenda kunywa pombe tena, ameenda kufanya uzinzi tena, ameenda kuongea uongo tena, ameenda kufanya jambo ambalo ni machukizo mbele ya Mungu tena. Na naomba nikwambie, hali ya mtu huyu ya mwisho inakuwa mbaya kuliko kwanza. Kwa ukijua hiyo siri, usipoteze muda kuomba tena, bali chukua hatua moja ndogo, mtubishe na kisha omba rehema za Mungu. Mpendwa, naomba utambue kwamba miaka 33 ya kwanza, watu wengi au kanisa la kwanza walipokana Bwana Yesu walikuwa wanamuona Bwana Yesu akitenda miujiza. Na Bwana Yesu alituambia wazi, wote ambao wamemwamini Yesu, na kusema wale wachache, hata wewe ambaye leo utaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitabu cha Yohana 14:12 kinakuhusu. Injili ya Yohana 14 mstari wa 12 unakuhusu. Anasema alipokuwa Angali pamoja na wanafunzi wake, Bwana aliwaambia, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba yangu. Mpendwa, ilikuwa ni makusudi ya Kristo atuachie neema ya uponyaji, lakini watu wengi katika kanisa wameshindwa na wameanza kukubaliana na shetani kwamba magonjwa kama kansa, ukimwi, haya hayawezekani kwa Mungu. Naomba nikwambie, hakuna ugonjwa usiowezekana kwa Mungu. Mungu bado anaponya leo na hata milele. Sasa kuna siri hapa kubwa ambayo nataka uijue mpendwa. Kinachoponya kulingana na neno la Mungu ni neno. Kinachoponya kwa njia ya imani ni neno. Tambua, ulimwengu tunaoishi uliumbwa kwa neno. Mungu akatamka, ndio vyote unavyoviona vikubwa, wanadamu na jinsi walivyoweza kufanya mambo makubwa kwa sababu ya neno. Kwenye neno ndiko Mungu ameficha siri, na ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22 anasema kwamba tunza lile neno likae kwa wingi ndani mwako, ndio itakuwa afya katika mifupa yako na uzima katika mwili wako wote. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu mle ndani ya moyo wako ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amua jioni leo kujaza kwa wingi neno la Mungu, na unapozidi kujaza uponyaji unatokea katika mwili wako, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Mpendwa, ili kuweza kupokea uponyaji kuna hatua za kuchukua. Hatua ya kwanza ni kuweza kuomba Mungu aweze kukusaidia. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22 inatueleza jinsi mwanamke mmoja alivyopokea uponyaji, ambao natamani leo uweze kufuatisha hizo hatua alizofanya ili na wewe upokee uponyaji wako na tatizo ulionalo liishe usiku huu katika jina la Yesu. Mathayo 9:20 mpaka 22 anasema, na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake. Yesu akageuka akamwona, akasema, jipe moyo mkuu, binti, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Natamka huo ugonjwa unaokusumbua leo, leo imani yako imekuponya. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kansa yeyuka sasa. Uvimbe katika tumbo ng'oka kwa jina la Yesu. Mawazo na msongo mbaya wa mawazo yanakutesa katika maisha yako, ninaamuru achia akili zako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji jioni leo. Pokea uponyaji jioni leo. Mifupa ambayo imeambiwa na kansa, ewe kansa, ninakukemea kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, sawa na imani yako. Mpendwa, tambua mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda mrefu alitumia kumgusa Yesu kama mahali pekee pa kupona. Lazima utambue kwamba mtu anaweza kutumia maji. Ndio maana nimekwambia kule mlima wa maombi tuna maji ya uzima, tumeyaombea. Ukikanywa lazima upokee uzima katika jina la Yesu. Ndio mwanamke akagusa maji, mwingine anaanza kutumia leso. Sasa kuna wafidhina hawataki kukubali hiyo kitu, lakini naomba nikwambie point of contact zimetumika au sehemu ya kugusa imetumika katika maandiko matakatifu sehemu nyingi kwa ajili ya watu kuachiliwa. Ndio maana watu wote waliokuja kunywa maji ya uzima walipokea uzima pale. Yuko Mungu anayetibua maji ya uzima, na unapokunywa unapokea uzima katika mwili wako. Sasa naomba unielewe, Mungu ana njia nyingi za kuponya. Kule mlima wa maombi tunatumia maji ya baraka au maji ya uzima katika kisima cha uzima. Wengine wanatumia nguo au kitambaa, wengine wanatumia mafuta, na mwingine anapokuombea kutumia hii wave, hizi mawimbi ya sauti yanakuletea uponyaji tayari. Usizuie Mungu katika njia anazotumia. Kila mtu anakula au anakunywa kwa kadri anapokuwa na imani yake. Huyu mwanamke akasema, nikigusa vazi tu nimepokea uponyaji. Natamani leo useme, nikinywa maji yale ya uzima tu nimepokea uponyaji. Leo sema kwamba nikiombewa tu na mchungaji jioni leo kwenye kipindi nimepokea uponyaji. Na chukua hatua ya kwamba umepokea uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Ndugu mpendwa, tambua kuna mwingine anasoma tu andiko moja anapokea uponyaji. Kwa namna ambavyo utapokea uponyaji ni maamuzi yako na imani utakayojenga. Jambo la pili, nakusihi katika jina la Yesu, usitetereke. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 10 anasema, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Naomba utambue, unapoweka mkono juu ya mgonjwa anapokea afya. Tambua kwamba ukifanya masiara, imani yako inaweza kuyumbayumba. Naomba utambue, unatakiwa kuomba kwa imani bila kusitasita. Usiwe mtu ambaye unasitasita, maana kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema kwamba maana mwenye kusitasita ni kama mawimbi ya wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Kwa maana mtu huyo asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa aina mbili usitasita katika njia zake zote. Na kuomba usio imani na yumba yumba. Tambua kwamba ukiwa na imani ambayo haina mwelekeo, kama unaamini kwamba ukija mlima wa maombi ukanywa maji ya uponyaji unapona, amini hivyo na usigeuke, na amini unapona. Kama umeamini kwamba katika kupitia redio hii ambayo naongea na wewe jioni leo ndipo unapokea, amini hivyo, simama hapo, usigeuke geuke. Biblia inasema kwamba mtu ambaye anakosa msimamo wa kiimani, anayumbayumba, sio tu kwamba atapoteza, bali atakosa uponyaji kutoka kwa Mungu. Mpendwa katika Bwana, Ibrahim alipata nguvu kwa kutazama ahadi za Mungu. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa alimtoa Isaka kuwa dhabihu, na yeye aliyezipokea zile ahadi akamtoa mwanawe pekee, ambaye ilinena kwamba katika Isaka uzao wako utaitwa. Akaihesabu kuwa Mungu aweza kumfufua juu hata kutoka katika wafu. Kutokana na hilo pia alimpokea kwa mfano. Tambua, Ibrahim pasipo tumaini aliamini kwa matumaini apate kuwa baba wa mataifa mengi. Katika neno linena ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Wala hakuwa dhaifu katika imani, bali alikuwa na nguvu katika imani, akimtukuza Mungu na huku akijua hakika kuwa yale aliyoahidi alikuwa na uwezo wa kufanya. Yule Mungu aliahidi alikuwa na uwezo wa kufanya. Ndio maana Warumi 4:18 mpaka 24 inasema wazi kwamba kwa hiyo ikahesabiwa kwake kuwa haki, bali haikuandikwa kwa ajili yake kwamba ilihesabiwa kwake, bali kwa ajili yetu sisi ambao itahesabiwa sisi tunaamini yeye aliyemfufua Bwana wetu katika wafu. Ibrahim akuruhusu imani yake kuyumbayumba. Ukiruhusu imani yumbayumba, unapoteza uponyaji mpendwa. Huwezi kuruhusu imani yako yumbe, huwezi kuiacha yumbe hata kidogo. Msimamo thabiti kwa Bwana ndio unaoleta uponyaji, kwamba Mungu amesema na atafanya. Naenda kunywa maji katika kisima cha maji ya uzima. Nikitoka kule Zuzu kwenye maji ya uzima, nimepokea uzima. Ndivyo atakavyokuwa. Nitamsikiliza mchungaji kipindi cha redio cha kesho usiku au Ijumaa saa 4 usiku, saa 4:30 usiku, kipindi cha mlima wa maombi, kipindi cha uponyaji, nguvu ya uponyaji. Ninajua nikisikiliza kile kipindi kwa neno litakalotoka nimepokea uponyaji. Kuna staili mbalimbali. Mwingine alikuja tu kagusa vazi la mchungaji, alichukua koti la mchungaji akasema, nikivaa koti la mchungaji Sako. Sasa watumishi wa Mungu wako tofauti, nakupa tu mfano. Akasema nikivaa koti la mchungaji Sako nimepona, na kweli ndipo ilipokuwa. Alipokuja kuvaa koti akaponyaji. Mwingine akasema nikienda kukaa kiti cha mchungaji Sako nitapokea ujauzito.
Na ni kweli akaja kukaa kwenye kiti ambacho anatumia mchungaji, kila mtu akamshangaa, lakini kwa sababu aliamini moyoni mwake ndipo alipopokea uponyaji. Sasa usizuiwe na kitu, kuwa na msimamo katika imani. Naomba nikwambie, usimsikilize mtu anachokwambia, kwa sababu ukisikiliza mengine utapokea maneno ambayo sio sahihi, na ukichukua maneno ya mtu mwingine anakushauri, washauri wako wengi sana, wenyewe kwanza wanakufa na magonjwa na hawaponi, na wanashauri wengine pia wasiende. Kwa nasema kuna watu wanazuia mlango wengine wasipite, kati na wenyewe hawapiti. Leo natamani uwe na msimamo kama yule mwanamke akasema, nikigusa vazi lake, kitu ambacho hakijawahi kuwepo, akasema nikienda kugusa vazi tu nimepona. Amua kuchukua hatua tofauti, na utakapofanya jambo lolote kwa imani itaishinda hofu. Ukiwa na hofu moyoni, fungua mlango wa imani, imani itaingia na hofu itaondoka. Mpendwa katika Bwana, Yesu Kristo amerahisisha uponyaji, lakini unaamini kuwa lazima uwe na imani ili Bwana Yesu aponye nafsi yako, na kwa kuponya anakutakasa na kukusafisha. Imani inayoponya roho pia ina uwezo mkubwa wa kuweza kuponya na mwili wako. Imani haiponyi roho peke yake, ina uwezo mkubwa pia wa kuweza kuponya mwili wako. Mpendwa katika Bwana, kila mmoja wetu jioni leo tunaamini katika madaktari wazuri, hospitali nzuri. Tunaamini kwamba tukienda hospitali aina fulani tutapata majibu mazuri yale matatizo yetu. Na sehemu kubwa uponyaji ambao madaktari wanaona wakati mwingine unatoka kwa Mungu, na wenyewe wanashangaa. Mwanadamu hawezi kuponya, hata uende kwa daktari wa aina gani. Kauliza watu ambao wamekwenda kwa madaktari wakubwa, anayeponya ni Mungu, lakini anapitia madaktari. Sijui kama unanielewa. Unaenda hospitali, unaamini kwamba kupitia dawa utakazopewa unapona, lakini sio dawa zinazokuponya. Kuna watu wamekunywa hizo dawa na hawakupona. Kuna watu walienda kwenye hospitali the best in the world, hospitali nzuri katika dunia, lakini hawakupona. Kwa hiyo kinachoponya sio zile dawa, ni imani. Mungu ndiye analeta uponyaji. Mungu aliumba asili na vyote vinavyotokana nayo. Aliweka uponyaji katika maumbile na akampa mwanadamu elimu ya kuweza kutumia na kuponya miili yao. Mungu ndiye alitoa uponyaji, na uponyaji huja kwa njia nyingi, tambua, na njia tofauti tofauti. Ukisoma kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 mpaka 15 utaona ikawa alipokuwa akienda Yerusalemu, alipita katikati ya Samaria na Galilaya. Hata alipokuwa akiingia katika kijiji moja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali. Naye alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Na walipokuwa walienda walitakaswa. Wale wenye ukoma 10 walikuja kwa Bwana Yesu kwa ajili ya kuponya. Na mara moja Bwana Yesu aliwaponya. Aliwaambia tu kidogo, hakugusa wala kwa mkono wala nini. Akaambia nendeni mkajionyeshe kwa Bwana. Leo jioni Mungu yuko hapa kuponya. Chukua hatua hizi tatu. Kama hujaokoka, naomba nikuongoze sala toba. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru jioni leo. Ninatubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe. Ingia ndani mwangu, ukawe mfalme wa maisha yangu. Sasa chukua hatua ya pili. Chagua jambo gani, njia ambayo utaenda kupona. Karibu katika ibada siku ya Jumapili saa 3 kamili pale mlima wa maombi Zuzu kwa Pinda. Usafiri unapatikana pale Nyerere Square kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na tunachukua watu kwa ajili ya kuja kwenye maombezi na maombi pale mlima wa maombi. Kuna kisima cha maji ya uponyaji. Karibu sana, na Mungu atakutana na wewe. Kwa njia mojawapo unaweza kutumia ni kuamini katika kisima cha maji ya uponyaji, na Mungu atakuondolea ugonjwa wako katika jina la Yesu. Ila jambo moja, uponyaji huo unatakiwa utunze. Kwa ishi maisha matakatifu, lakini tutakuelekeza na kukupa mafundisho ya kutosha. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma au kanisa la Mlima wa Maombi pale Zuzu kwa Pinda. Napatikana kwa simu namba 0758 53 1973. Ukiona simu iko busy, nitumie message 0758 53 1973, na mimi nitakupigia ili tuweze kuongea na kuomba pamoja katika jina la Yesu. Na kukuomba kwa imani, ninaamini unapokea uzima katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Tukutane tena kipindi kijacho cha Saa ya Uponyaji, na namba yangu ya simu ni 0758531973. Nikukaribishe kwenye ibada Jumapili saa 3 kamili pale Zuzu kwa Pinda, na usafiri unapatikana pale Machika Complex saa 2 kamili asubuhi. Kuwasiliana nasi piga simu namba 0758531973. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.